Maandiko ya pindo la vazi. Mathayo sura ya 9 mstari wa 20. Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa kutoka damu wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akamgusa upindo wa vazi lake. Mathayo sura ya 9 mstari wa 21. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Mathayo sura ya 9 mstari wa 22. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Mathayo sura ya 14 mstari wa 35. Na watu wa mahali pale walipomtambua, walituma watu kwenda nchi zile zilizo kando kando, wakamletea wote waliokuwa hawawezi. Mathayo sura ya 14 mstari wa 36. Nao wakamsihi waguse hata pindo la vazi lake tu, na wote waliogusa wakaponywa kabisa. Marko sura ya 5 mstari wa 27. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Marko sura ya 5 mstari wa 28. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Marko sura ya 5 mstari wa 29. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Marko sura ya 5 mstari wa 30. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Marko sura ya 6 mstari wa 56. Na kila alikokwenda akiingia vijijini au mijini au mashambani, wakawaweka wagonjwa sokoni, wakamsihi waguse ngaa pindo la vazi lake, nao wote waliomgusa wakapona. Luka sura ya 6 mstari wa 19. Na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka ukiwaponya wote. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 11. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 12. Hata wagonjwa wakaletewa nguo na leso zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 8. Eliya akalitwaa vazi lake la juu akalikunja, akayapiga maji yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 14. Akaitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka.